Nimeambiwa unielekeze selo namba 110. Hatuelewani au ni sehemu nyingine sio hapa?
Ndio hapa we kaka, unadhani nitakujibu mapema kiasi hicho? Unanivuruga, unanichanganya. Nilivyokuona tu mwili mzima umenisisimka. Sauti yako inanivuruga kisaikolojia. Nisikilize wewe, siko tayari kukupangia hiyo selo 110. Twende chumbani kwangu. Umenielewa Cheupe?
Usiniite mimi Cheupe.
Asa wewe mwenyewe mweupe rangi ya mtume, alafu unakataa kuitwa Cheupe kwa nini?
Nimekwambia sitaki.
Anyway, hamna shida. Sam, nadhani umenielewa nilichokwambia. Siwezi kukupeleka selo 110. Naijua ina makilitimba, makatili kupitiliza. Hawatakuacha salama. Naomba tu nikupeleke chumbani kwangu kapumzike.
Haiwezekani. Mimi nimeletwa jela nitumikie adhabu ya kifungo na sio kwenda kukaa chumbani kwako. Hilo swala haliwezekani. Nitaenda kukaa selo 110, haijalishi na watu wa design gani. Mimi nitaenda kukaa hivyo hivyo. Kwanza wewe unanichukuliaje? Unanichukulia mnyonge au vipi? Unanichukulia mweupe? Mimi mwenyewe nyangindo vile vile, kili kili, unyama unyama. Wewe usinitishe wewe, nipeleke kwenye hiyo selo.
Cheupe.
Oya, hilo jina silitaki.
Haya, Sam.
Nini?
Sam. We Sam, nimekuita mara ya tatu. Usije ukaja kunilaumu. Nimekwambia kila kitu kuhusiana na selo 110. Nimekwambia ina makilitimba. Wenzako huko wana ugwagwa ugwagwa dule wa miaka na miaka, wamefungwa hapa wana miaka 30, wengine miaka 50, hawajawahi kukutana na mbunye. Sasa wewe unawapelekea. Kama umekichoka sawa, nikupeleke. Umekichoka? Nakuuliza, umekichoka?
Hapana, sijakichoka. Lakini kwa nini usinitafutie sehemu nyingine ya kwenda kukaa hadi uniambie unipeleke chumbani kwako? Wewe na wewe unataka nini kwangu? Nakuuliza, unataka nini kwangu? Kwa nini usinitafutie selo nyingine ambayo unaona nitakaa kwa amani kuliko kunipeleka chumbani kwako?
Hakuna selo ambayo utaenda kuishi kwa amani, Sam. Nisikilize mimi. Kwani wewe hujazipata simulizi za maisha ya jela? Nakuuliza, hujazipata simulizi za maisha ya jela? Nadhani unafahamu vizuri. Wengi wanakuja hapa majanaume ya shoka, mahandsome boy, lakini wanatoka wakiwa wame left group. Sasa kama na wewe unataka ku left group, nikupeleke? Nikupeleke selo 110?
Sasa afande, unajua mimi unanichanganya. Kwanza nilivyoingia tu hapa, first of all umeanza kuonyesha hali ya kunitamani kimapenzi. Umeona? Alafu tena unaniambia niende nikakae chumbani kwako. Hivi unadhani inawezekana kweli? Alafu mimi nimekuja kutumikia adhabu ya kifungo cha miaka 30. Hivi nitaweza kukaa chumbani kwako kwa miaka 30?
Basi tusipoteze muda Sam. Wewe chaguo lako ni lipi? Kwenda selo kukutana na mashababi wa kukule kiboga au kwenda kukaa chumbani kwangu? Uchague kitu kimoja, kwa sababu mimi nina uwezo wa kukuprotect wewe hata kwa miaka 30. Chagua haraka Sam, tuondoke. Mimi nina kazi nyingi za kufanya ujue. Kama huna chaguo nikupeleke kwa wanaume wenzako ukalazwe ukutani.
Mimi siwezi kukaa chumbani kwako afande. Naomba unipeleke kwenye selo niliyopangiwa.
Sitaki, sitaki, siwezi kukupeleka selo 110 Sam. Kama wewe umekichoka, mi bado nakitaka. Nitakupeleka chumbani kwangu.
No, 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 hapana.
Sawa, unadindia Sam, si ndio? Unadinda. Twende selo 110. Unataka nini tena ofisini kwangu wewe bibi? Au umekosea njia? Hapana Dr. Martha, sijakosea njia. Nimekufuata wewe. Unajua jana hatukuelewana, hivyo nikasema siwezi kwenda kazini hadi nionane na Dr. Martha. Sasa unataka nini tena kwangu bibi kizee? Wakati jana ulinitukana na kuniambia mimi sina akili timamu, akili zangu zimetoka kichwani, zimehamia kwenye kishundu. Leo tena umekuja kwangu, unataka nini? Mimi nishaanza kuandaa maelezo hapa ya kumpelekea daktari mkuu na kumwambia kwamba zile taarifa ambazo tulitoa kule mahakamani ni taarifa za uongo. Martha, hebu acha hizo basi. Mimi nilikuwa nakutania tu, siko serious. Mimi nikufanyie ukatili wa namna hiyo kweli? Wewe rafiki yangu wa kufa na kupona, hakika siwezi kukufanyia hivyo. Nilitaka kujua tu kama kweli hisia zako zipo kwa yule kijana. Kimsingi ni kwamba ahadi yetu iko pale pale. Nitahakikisha yule White unampata. Bikachala, hebu acha utani ujue. Mimi nishaanza kuandika hapa maelezo ya kumpelekea mganga mkuu. Kwa hiyo usitaki uniletee utani utani saizi. Katika muda ambao niko very serious ni huu hapa Martha. Futa hizo takataka zote, hazina maana. Wala hakuna haja ya kupeleka taarifa kwa mkuu. Mimi niko ndani ya makubaliano na wewe. Njoo muda wowote pale gerezani, nitakupa wasaa wa kukutana na Sam, Tena nitakupatia chumba changu ili ukutane naye kwa amani kabisa.
Hapana, we bibi ni muongo, umejaa usaliti tu.
Mimi sikudanganyi, siwezi kukusaliti Dr. Martha. Nimekuelewa vizuri sana Bikachala, na mimi hizi taarifa nitazifuta zote. Oya bwana wewe afande, hebu nitoeni hapa. Sehemu gani ya kishenzi hii tunawekana? Ni bora ukaniweke kwa washikaji wale kuliko kuniweka sehemu kama hii. Gela mia hia.
Sasa ndo kitu gani hicho unaongea?
Wewe ushanielewa anko, nitoeni hapa, mimi sipataki. Sasa bwana Shemtoi, hapa nimekuweza. Hii ndio selo ambayo unaendana nayo. Hii sehemu inakufaa kisawasawa, imekupendeza.
Hapana.
Imekupendeza.
Haijanipendeza.
Imekupendeza.
Sitaki kwicho.
Sasa unasikiaga tu jela kwamba watu hunyea debe. Hapa ndani Shemtoi utanyea debe. Mission impossible. Haiwezekani. Siwezi kulala kwenye shelo kama hii mimi. Even one more night. Haiwezekani. Yaani hapa mjomba mtanitoa tu, hamtaki mnataka. Mi hapa kwanza kwanake kwanza hapa kwanza ncheke. Sasa nani atakufungulia hapa? Na mie nisha kupiga bloko. Na funguo naenda kuitia chooni. Kwicho, mna hamu ya kuiona Prison Break bila kutumia CD? Sasa mimi nawaambia hivi, kama hamtanitoa kwenye hii shelo, Prison Break mtaiona live bila chenga. Shemtoe, usintishe, usintishe. Mkubwa mzima hatishiwi nyau. Sasa ngoja nikupe historia kidogo. Historia yasema wafungwa wote walobahatika kuingizwa kwenye hii selo hajawahi kutoka hata mmoja kiholela holela. Hutoki humu, hutoki. I will be the first prisoner to get out here at the daytime. Mchana kweupe. Ala, labda utokee kwenye kishundo. Funguo mimi nishaitia chooni. Okay, sio mbaya. Najua kwa action zangu funguo itapatikana tu. Aisha mkaogelee kwenye kinyeshi hadi uipate, utajua wewe. Ngoja nikuulize swali. Hivi kwa nyuma kule naona kuna mlango. Ule mlango kile chumba kinachofuata ni chumba cha nini? Nyoko, wataka kujua hili?
Wewe nielekeze tu bwana Kwicho.
Sasa hicho ni chumba cha mkubwa hicho. Mkuu wa magereza. Shafi, shwadakta kabisa. Location ni nzuri kumbe. Sasa kesho atawapa habari ya kinyeshi. Wasemaje wewe?
Nitashukuma kinyeshi chini ya mlango nichafue ofisi.
Kanga Rubeta na Omali. Fuvu, nimekuletea mgeni huyo.
Yes, afande. Wow. Karibu sana mchumba.
Oya we mdau wangu, usiondoke hapo bila kuacha like pamoja na comment. Comment kuhusiana na story kwamba je, inanoga au hainogi? Tuongeze wapi au tupunguze wapi? Na kama bado huja subscribe, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kwa wakati. Mjomba, naomba komenti yako ni muhimu sana. Andika hapo chini. Je, story imenoga au hainogi? Tuongeze wapi, tupunguze wapi? Asanteni sana kwa muda wenu. Tuendelee kuenjoy na kizazi cha Hamdala Kiuno.